I'm coming. Benjamin Mkapa. Na tunawaambia watoto wetu hawa. Hawa ni watoto zetu. Wanavyopiga kelele na kuambia wao na timu bora. Lakini naweza nikawafananisha na lile debe tupu. Sasa anapokuambia na timu bora, hebu twende kwenye vigezo. Hivi kwenye mechi za kimataifa, nani kaingia kikanuni na nani kaingia kwa njia ya kawaida? Yeye kaingia kwa njia ya kawaida, kwa njia ya kanuni. Mimi nimeingia kwa njia ya kawaida, nimemgonga mtu, nimemtoa ujue. Ukija kwenye michuano ya juzi, ameanzia robo finali, ameisha robo finali. Ana timu humo. Hili si debe tupu hili. Ukija hii nimekuja special kwa ajili yao. Wanakwambia wao hawajafungwa. Sasa siku zote hata nyumbani kwako wewe ukiona geti limekuwa gumu kufunguka, basi beba maufunguo kama yote, naanza kuchokonoa haya mageti, wanasema wao wameshindikanika yafunguliki. Sasa leo rasmi nakwenda kuyafungua hapa. Nimekwambia hawa ameingia kwenye mfumo, ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Kwa sababu mimi hasira na ghadhabu nilizokuwa nazo sasa hivi, hawa viumbe debe tupu wanaonipigia kina Mwakalobo wanakwambia katika ligi hawajafungwa. Wanakwambia Gamondi na nani yule kocha wao Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, anakwambia Gamondi ni kibonde wa Robert. Sasa leo Gamondi anakwambia siwezi kufungwa mara tatu mfululizo na watoto wa Mudi. Na hisi washajisaulisha. Tulimgonga Mkwakwani Tanga kwenye uzinduzi wa kombe la ligi. Tulimgonga kipindi cha kwanza chuma moja goli hili, kipindi cha pili tukamgongea kule, goli zile zote zikatiwa mfukoni. Sasa leo tunataka tuzirudishe zile goli za mkoani Tanga, tunataka zilete Benjamin Mkapa. Mpaka majuzi nikiwa kama rais wa Tanzania, goma lilikuwa linasoma 5. Sasa ikabidi waite kamati ya ukinyemba ile ya kwao ile. Tumeona wazee kutoka Idifu, Kimbangulile, kutoka Lushoto wamekuja kupunguza zile idadi ya magoli. Mpaka sasa hivi wamepangusa goli hizi, zimebaki 3. Hizi 3 mpaka sasa hivi unaona wanapotubwagia mvua, mpaka sasa hivi chuma 3 zimenasa hizo, zitoki hizo. Mpaka sasa hivi wanajaribu kumwaga mvua wapapatue na hizi 3 zimenasa shehe. Mpaka sasa hivi ngoma inasoma 3. Hao leo ni kwenda kuwaonyesha kwamba mpira Tanzania unapigwaje pigwaje na wanaume wanabebaje pointi 3 muhimu. Hawatoki shehe siku ya leo. Nasema hivi, nipo kamili gado, niko fulu masinondo, na kinachonichagiza kwenye msimamo wa ligi nikiangalia inatia hasira mimi. Nilikuwa naongoza ligi kipondi ya magoli. Maana huyu mtoto ulikuwa unalingana kipointi, kimagoli ilikuwa anamzidi kimagoli. Sasa Azamu mfunga madishi tumemwona jana kashinda kule, ananizidi pointi 1. Kanishusha kutoka nafasi ya kwanza niko nafasi ya pili. Sasa huyu leo tena akinifunga mimi, natoka kutoka nafasi ya pili nakamata nafasi ya tatu. Nitakubali mimi? Nitakuwa ni mgonga nimdufue huyu, nirudi tena kule kule juu, alafu akata nitoka Benjamin Mkapa na waimbie wimbo kacheze unapochezaga, mkacheze mnakochezaga, yeye na ndugu yake mfunga madishi Azamu.
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Neno la mwisho niwaambie mashabiki wa Yanga, mpaka sasa hivi mzani umeegemea namna hii kwamba Yanga mpaka sasa hivi anaongoza chuma 3. Kwa hiyo waliokuwepo karibu na Benjamin Mkapa aje. Huyu anamgeuza mchezaji huyo mgeni alikwa huyo Dennis mwenye jina jepesi kama mgogo. Tunataka tumuonyeshe soka leo. Maana huyu kashapiga sana kelele wanamuita Pogba. Sasa leo Pogba wake tunataka tuuone ndani huko. Tunakwenda tunamuomba mapema, nimekwambia kaingia kwenye mfumo huyu. Tuna hasira na ghadhabu, tunampa ile ngumi inaitwa chembe kidevu ile. Ambakati. Ushawahi kukutana na ngumi ile ambakati ile? Leo njoo uone hapa anavyomnyoa huyu. Hatoki leo shehe. Anatokeje niwe kibonde mimi na watoto wa Mudi yake hewa zake mwakina makorobo hapa hapa. Ha, ambade betupu. Ha, na, leo nimekwambia wasipong'oa viti ndani humo, kitu cha Zizikiko, kitu cha Msonda iko, kitu cha mdogo wangu, kitu cha Mzize iko, kitu cha Max wa kutomekea muite Mbappe yule. Leo ndani viti vinaisha ndani huko. Watoto hao wanajulikana kwa uvunjifu wa amani, kung'oa viti ndani humo. Twende ukaone ninavyompigia pira winome. Twende ukaone wanaume wapo kazini, mtoto lali na hela, wala kuambia siku dena ukawii kucha, kumesha kucha. Mwenyezi Mungu ametuletea rehema hii hapa tunapumua. Acha nimuonyeshe kazi.